Baada ya hapo Shamsu amtuma Sara rafiki wa Shamsia ili akamshawishi Shamsia. Itakuwaje?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل
Hola, hola, hola. Bro.
Msela.
Niambie.
Baba, karibu sana.
Eh? Ama kweli wanawake wanabadilishaga watu sana.
Unajua kama hisi nikwambia hapo awali, mimi nilikuwa mtu wa kusoma soma sana, lakini kutokana nimekuwa mtu wa kusoma soma huko, lakini hivi inabidi nijirudishe kwa sababu nikifika mbele ya Shamsia nasema Ustaz, Ustaz Shamsu,
Umekuwa. Niambie sasa issue inaendelea.
mimi ndo Shamsi, dawa ya Shamsia. Lazima niwaonyesheni sasa kama mimi ndo bibi. Unaichukuliaje wewe?
Nikuamini aje?
Wewe tu naweza kusema tu niamini kiasi fulani hivi sawa, lakini kesho, yaani zingatia hii kesho.
Uko serious bro?
I'm serious.
Bro.
Ndio, na uhakika baba.
Naweza hata nikakimbia sasa hivi kwenda kumwambia Sudi.
Yaani hata ikiwezekana mwandikie hata SMS hapo.
Na kisiko hasira na ule mama.
Tawaonyesheni dawa ya Shamsia.
Acha utani bro. Acha utani.
Yaani mimi ndio Messi, yaani Messi pale penye ipo na mpira atazamana goalkeeper. Nataka kufunga goli kwenye penalty.
Goalkeeper ni nani?
Si unamjua?
Tunaiko na magolkipa hatujui. Ule usimchezei.
We tulia, tulia wewe. Unaichukuliaje?
Na kuchukulia poa. Si tunakujua.
Tulia. Mimi ndo Shamsu. Wewe kama vipi wewe mwambie tu bwana Suji huko, mpige vyuma, pige pompaji, fanye nini?
Bro.
Kesho tunakubalisha watu.
Nikubalishe, usiniangushe.
Haina shida. Sawa.
Wewe sawa sasa. Na
Sadomo.
bro, ukiniangusha.
Kesho unakata kiwi baba.
Sawa.
Hiyo jasho yote tutaikuvuta.
Hapo umeongea la maana sasa. Sawa.
Aha. Si kesho sijui nipige tizi gani. Acha tutaonyesha.
Usichoke kumuomba Allah.
Acheni kunisumbua jamani. Bado hawajafika. Wewe subirieni hivyo hivyo, subirieni tu hivyo hivyo. Akifika tu nitawajulisheni. Haikae mkao wa kula, haikae mkao wa kula tu hapo. Wakifika tu nitawajulisha. Okay, poa poa, sawa. Ndio unafika mbali. Sara naye ananiambia atakuja baada ya dakika 10, sasa ishakuwa dakika 20 hawajafika. Karibuni sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu, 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 karibu. Karibuni sana, karibuni.
Ikaa pale.
Karibuni sana, mjisikie mko huru.
Hapana, hapa pananitosha.
Ikaa pale karibu ya kwani kuna shida?
Hapana.
Anahisi aibu.
Acha mimi nikae, mna shida.
Karibuni sana, karibuni sana. Umechelewa.
Tumekuwa sababu gari zimekuwa nyingi au mtiaje ndio hivyo tena kwa tumekuwa kufika hapa ila samahani.
Sasa haina shida.
Hapa hajirudika kitu.
Haina shida kabisa. Sijui ni wakirimu nini. Kuna soda, kuna juisi, kuna nyama choma, kuna kuku. Yaani jisikieni huru yani, sijui mnataka nini yani. Kuna soda, kuna juisi, kuna nyama choma, kuna kuku, sijui mnataka nini. Karibuni, mjisikie huru.
Asante. Sisi leo ni Alhamisi, unajua ni swaumu.
Oh, ni kweli, ni kweli. Sasa vipi na wewe?
Mimi. Yaani hapa kikweli, hapa nje kunywa juice maana mimi kwa juice ya. Sasa nikalala hapa. Ila mama amenipigia mara pili yote simu. Nimwagizie pesa kwa Limikashi. Na saa hizi amenitia message sasa hivi nikampelekea simu nani pesa kwa Limikashi.
Okay.
Muda sasa hivi nataka nitoke kidogo, nitakuja nimpitue Shamsia afu tuondoke.
Eh, unataka kuniacha mimi peke?
Sawa, haina shida.
Wala usijali. Sasa hivi dakika 2 ninarudi hapa.
Unahofia nini?
Shamsi.
Naam?
Wala usijali. Shamsia wewe kaa hapa umtulie, mpige story mawili matatu, ndio mara kwanza unakuja hapa na kile nani pesa kulimikashi mimi narudi.
Eti ndio.
Unajua ndio mara ya kwanza nakuja hapa kisha unaniacha na mwanaume mnyumba sisi.
Sasa hivi. Sasa hivi mimi nakuja. Dakika 2. Botiki iko hapa karibu.
Sina wasiwasi. Mbona rafiki yako amekwenda afu naona kama muda vile umechenji chenji nini? Eh? Shida gani?
Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufunza wawili wenye jinsia tofauti wakikaa, watatu wake ni sheitani.
Sallallahu alaihi wasallam. La haula. Subhanallah. Hii ni nyumba ambayo inajaa kiroho kila siku asubuhi kwa jioni, ni visomo kwenda mbele. Ibilisi hapa kamwe hasogei. Nyumba ya Ustazi Shams kamwe hasogei. Sasa wewe usina wasiwasi wowote, sawa? Usina wasiwasi. Usina wasiwasi kabisa. Alafu unajua nini Shamsia? Kiukweli nilikuwa nakutamani sana sana, yani sana sana, ndio nakutamani sana kabisa kimapenzi.
Unanitamani? Na wakati haujanioa mimi sio mke wako nika.
Ah, ni kweli lakini unajua kabla watu kuoana inabidi mpaka kitu kama ile. Sasa Shamsia,
Ya subhanallah.
mimi kiukweli acha uoga.
Sogea huko basi kidogo. Nakuomba please sogea basi kidogo.
Usina wasiwasi wowote, sawa? Sawa.
Subhanallah.
Mimi kiukweli nakutamani sana kimapenzi.
La ilaha illallah.
Sana, tena sana. Na nakupenda Shamsia. Please.
Nakuomba sogea basi kidogo.
Usiwe na wasiwasi. Kwa unaoga gani? Unaoga gani lakini? Si ndio?
Please nakuomba basi.
Una wasiwasi gani mama? Nikutamani sana muda mrefu sana.
Ya subhanallah.
Subhanallah, nini? Nimekutamani sana muda mrefu. Tena sana, sana kabisa, zaidi ya sana.
Subhanallah.
Sasa jipambue mwenyewe.
Allahu akbar.
Jipambue kabisa maana
Subhanallah. Allah. La hawla wala quwwata illa billah.
takuonesha.
Allahu akbar.
Wewe unajifanya ndio yeye.
Subhanallah.
Mtaani mzima unajifanya ndio hajati, vijana mtaani unawasumbua sumbua.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Takuonyesha leo